Kufaidika na huduma na vifaa vya hospitali ya rufaa ya Chuo Kikuu cha Kenyatta. Kamati ya Afya ya Seneti hii leo imezuru na kukutana na uongozi wa pande zote mbili zinazozania umiliki wa hospitali hiyo ili kubaini ukweli wa mambo. Stanley Lugaria ametuandalia taarifa hiyo.
Vita vya ubabe na umiliki wa hospitali ya mafunzo ya rufaa ya Kenyatta na Chuo Kikuu cha Kenyatta imedhihirika bayana hii leo baada ya kamati ya afya ya Seneti kuzuru shule na hospitali kubaini chanzo kikuu cha tofauti.
From the visit, we have gathered information very useful to our committee in making our report that is going to be submitted to the House. And we promise that we are going to complete our report so that decision makers can act after we get all our findings from all the stakeholders.
Kamati ya afya ikiongozwa naye Seneta Jackson Mandago iliwasili na kuzuru kwenye sehemu wanazosomea wanafunzi wa kimatibabu wa Chuo Kikuu cha Kenyatta kinachoongozwa naye naibu chansela Profesa Paul Wainaina kabla ya kufika na kuongoza kikao cha bodi ya hospitali ya mafunzo ya rufaa cha Kenyatta ikiongozwa naye Profesa Olive Mugenda.
What would have happened is for the institution to write to the regulator.
Our prayer is that although we would like to have our hospital back, for now, can we start using those facilities?
Usimamizi wa chuo unalalamikia idadi kubwa ya wanafunzi wa kimatibabu ikilinganishwa na vifaa walivyo navyo, uhaba wa madarasa na majengo za kusomea utabibu, uhaba wa nafasi za kuwapea wanafunzi wanaofanya kazi wakisomea udaktari na ukosefu wa maabara ya wanafunzi. Hata hivyo, bodi ya hospitali ya mafunzo ya rufaa ya Chuo Kikuu cha Kenyatta ilikuwa na wakati mgumu kuelezea mmiliki wa hospitali hiyo na ni vipi shule ilinyang'anywa wazo lake la kutaka kuwa na hospitali ya mafunzo na rufaa kwa wanafunzi wake.
They had asked the students to be here. And if you look at the documents we tabled in Senate and the chronology, you can see that has been the discussion. Let get the permission, attach the, because we also checked with the board, what is the procedure? And the board said, we write, we attach the MOU, and we wrote, and that never happened. But now that it has happened, Honorable Senators, even tomorrow, if they are ready when the students come back, the students can stay.
Baadhi ya masuala yaliyoibuka ni vipi hospitali ilipandishwa kuwa hospitali ya rufaa ya sita bila shule kufahamishwa. Ni vipi wanafunzi wa utabibu hawajapewa fursa kutumia majengo na huduma za hospitali. Bodi ya hospitali ilitakiwa kuelezea ni kwa nini kwenye vikao vyao wanakosa wawakilishi kutoka chuo cha Kenyatta.
For the training, for the students who have not graduated, Honorable Senators, the training institution is one that writes. So we kept asking KU, and there, in the records, there are so many letters, I think 2 or 3 letters we have written, to say, why don't you please go have KU evaluated so the students can come.
Hata hivyo, bodi ya hospitali imekana vikali madai hayo na kusema kuwa uongozi wa shule unafanya kuwe na ugumu katika kuhakikisha wanafunzi wa chuo cha Kenyatta wananufaika na huduma na vifaa vya hospitali hiyo wanapoendelea na masomo yao ya utabibu.
Visiting Kenyatta University and Referral Hospital together with Kenyatta University over a petition by the students, medical students of Kenyatta University. And the core matter in that petition is about the access of Kenyatta University medical students to use this facility in their learning. So we've just made a visit to university just to familiarize ourselves with the facility itself, and also get submissions from the university and also from the hospital board and management. That is exactly what we have done, and as a committee, we cannot comment more than that until we conclude our report and make our submissions to the House.
Wapiganapo fahali wawili nyasi ndizo huumia. Huku mzozano wa umiliki baina ya Chuo Kikuu cha Kenyatta na hospitali ya rufaa ya Kenyatta ukiendelea kudhihirika, wanafunzi wa chuo hiki wamejipata katika njia pande. Lakini sasa kulingana na kamati ya Seneti ya afya, huenda suluhisho la kudumu likaweza kupatikana, kwani sasa limeingilia na kuwataka wamiliki ama viongozi na wamiliki kwa jumla kuja pamoja kwa minajili ya kupata suluhu, ndiposa wanafunzi wakaweze kufaidika. Stanley Lugaria, Look Up TV,